Kuna haja ya wasanii kuwachukulia mashabiki zao katika mitazamo hasi?
Hiyo haipo. Hiyo haipo.
Kuna haja. Sasa kuna hao wasanii wana hiyo tabia mjomba.
Na mimi ndo nakwambiaje? Msanii anachotakiwa kujua shabiki wake ndio bosi wake.
Shabiki wake
Ndio bosi wake. Msanii wa tasnia yoyote, awe wa bongo flava, sijui wa dance, sijui nini nini nini, au bongo movie, yani msanii anayejijua yeye ni msanii anatakiwa kujua shabiki ndio bosi wake.
wape Bongo movie.
Kwa sababu hawa sasa hivi nyimbo hatununui CD.
Sasa hivi watu tupo kwenye digital platform.
Kipindi tunanunua CD manake sisi wa mashabiki ndio tunanunua CD. Lakini huko kwenye hiyo mitandao ya kijamii hiyo bado sisi ndo tunaoingia huko kwa sana. Sio umeona vizuri? Watu hao ndo wanaokufollow ujue. Watu hao ndo siku zote wana nyimbo zako wanaishi nazo kwenye flash zao. Nyimbo zako ndo wanaishi nazo kwenye simu zao, kwenye memory card zao. Lakini kuna wengine wanaishi nazo kwenye flash, wanatia kwenye bodaboda, abiria wanapanda, madereva wanaenjoy nyimbo zako hizo hizo. Maanake hao watu kwanza wao wanakipata nini zaidi? Kwa sababu mpaka anakwenda kudownload hizo kufanya nini kwenye nani huko, maanake katoa hela. Haijalishi wewe inakufikia ikufikia, lakini ukanunua hizo nyimbo. Label kule unafikiri ni bure?
250 kule. Nyimbo tatu.
Ndio mtu huko anaenda kudownload, sio anachukua hizo nyimbo zake, anakuwa anajaza kwenye flash, kashalipa hela yake buku buku jelo, ilikuwa hela ya kula hiyo.
Na si ndo tunaosikiliza, si watu wa chini.
Sisi tunasikiliza, mtu anaweka ndani anasikiliza nyimbo zake.
Bosi umkute tajiri huko kaka kwenye kiti saa hizi anasikiliza na muda wa kusikiliza hizo nyimbo.
Kuna mtu huo muda wa kusikiliza hizo nyimbo hana.
Hana.